Na profession yangu as an artist, kuanzia kwenye kusajili nyimbo zangu, kwenye kusambaza, I mean distribution na kila kitu.
Okay.
Na ni research ambayo nimeifanya muda mrefu sana. Na chanzo cha hichi kitu ni kwamba kuna kipindi nilikuwa chuo nikaachia ngoma, lakini unajua maisha ya kichuo chuo, unaachia ngoma unamtumia mtu tu, yani anasikiliza na kwa yeye anasikiliza, wewe ndio shabiki.
Yeah.
Mwisho wa siku ikaja ikamfikia DJ mmoja mkubwa sana kwenye radio station fulani hivi, akawa anaipiga redioni na kila kitu. Lakini sasa mimi niko chuo Arusha, nikawa nasema kwamba msanii anapataje hela akiachia ngoma, you see?
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kuingia deep kwenye research. Nilivyoingia kwenye research ndo nikapata vitu vyote ambavyo nafikiri sasa hivi ni muda mwafaka wa kuvi-apply.
Au sio?
Yeah.
Why doing kwenye collab yako right now?
Dwin is a good kid kiukweli. Ni msanii mzuri, na mara kwanza nilimsikia kwenye serikali kuu, ambapo ile nyimbo ilikuwa tufanye watu watatu na verse ya Lil Dwin ilikuwa ipo tayari.
Okay.
Kwa hiyo alipomsikia nikasema udogo mkali sana na nini, nikamuuliza Paul Maker anapatikana wapi? Akaniambia Lil Dwin yuko Dodoma. So nikasema okay, nitamtumia kazi nitafanya. Kwa hiyo nikamtumia ngoma ya Day One, na ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4 this track. Nilivyomtumia nikamwambia inabidi uandike verse kali sana sana, kwa sababu unajua kuwaaminisha watu unahitaji watu ambao wanaweza kawaaminisha watu kwamba huyu ni mkali.
True. True.
Yeah, kwa hiyo akaandika verse kali, after 2 weeks nafikiri ndo akanitumia, and dude likakaa ndani. Sasa nikasema nikilitoa sasa hivi nitachanganya sana watu, ngoja nimwache kwanza Young Lunya aende, Conboi naye pambane pambane aende, then nikija nikiachia ile dude na nitaachia muda ambapo hamna mtu atakuwa ametoa kazi wala nini, afu itakuwa ni noma.
Oh, okay. Nice.
Kwa hiyo I think this is the right moment.
Kwa nini
Au sio, eh?
Yeah.
wanamuziki sasa hivi, especially Bongo Flava, I don't know kwenye hip hop kama ni sana, wanaendekeza kiki kuliko kazi?
Yeah.
Labda kama una knowledge yoyote, mkipita pita studio mnaongea labda.
Mi naamini kama mtu yaani watu wanaamini kwamba ukiwa na kazi bila kitu cha kuongelewa unakuwa yani kazi yako haitafika mbali.
Really?
That's what wasanii wengi wanaamini, you see.
Oh, okay.
Mimi naaminia kitu changu. Najua kabisa kwa mfano Day One ni ngoma ambayo unajua kabisa kwamba hii itakuja kuwa noma. Kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira kwamba nikitoa ije kuwa noma na nitakapopush ije kuwa noma, yani everything kiwe noma.
Okay.
Like ukifanya kitu noma, yani story ya kuongelewa itakuwepo tu. Sio lazima ufanye kiki labda ambayo ni negative labda, kama walivyofanya watu wengine, yeah.
Wanatuchosha, ukikutana nao studio waambie kwamba wanatuchosha.
Of course. Na ndio maana nimeamua kutoa Day One kwa sababu Day One yani imekuja kuzima kelele kelele nyingi sana hapa katikati.
Okay.
Yeah.
Do you believe kwamba itaenda as nyingine zilivyoenda, si ndio?
Yes.
Kuna style ambayo ametumia Young Lunya freestyles pamoja na kufeed sana YouTube yake vitu vingi na nini, anafanya activities kibao, collab zinakuwa nyingi sana.
Yeah.
Ni wewe upatikani au invited kwenye collabos, hatukuoni kwenye show ukifanya performances ambazo pengine ushahidi wetu si unaweza kuwa ni Instagram ama YouTube kwamba msanii wetu kafanya jambo, hatuvioni, hatuoni hizo activities.
Yeah. Kweli. True that, kweli.
What's wrong?
Ili uende kwenye show, ili yani uwafikie wananchi wengi lazima uwe na leverage kwamba ni bwana na kitu fulani kizito sana nimekifanya. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia Young Lunya, Young Lunya amefanya vitu vingi, amefanya collab nyingi na management yake pia imekuwepo katika kumsupport.
Kwa nini uvitoe hivyo vitu, right?
You see, kwenye kila kitu anachokifanya. Mimi nafanya kazi as a solo. You see, kila kitu na promote mwenyewe na post mwenyewe.
Huoni gap sasa hapo ya management, ili ufanye vitu vingi kama Young Lunya lazima uwe na push kidogo.
Of course, mimi I had a plan. That's why nikasema mwaka huu mambo yatakuwa tofauti kidogo. Niliamua kukaa kimya kwa sababu sio kwamba sikutaka kufanya, kwa sababu mwisho wa siku ningepambana ningekuwa kama nafanya ushindani na Young Lunya, kwa sababu yeye kwanza ni ndugu yangu na ana management. Kwa hiyo mimi nitaonekana, hey, mbona huyu wewe unajua. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nimwachie muda na mimi ninavyoanza kufanya vitu vyangu. This time itakuwa tofauti sana because hata content zangu ambazo zitaanza kuonekana katika YouTube ni content za utofauti sana sana
Au sio?
Okay.
sana.
Yes, brother, hebu tuambie ukweli ni kwamba mnapiga hela YouTube as mnavyosema kwenye exclusives.
Inategemea kwa sababu kuna msanii mwingine anaweza ana views nyingi kwenye YouTube lakini apige hela. Ndio
You know that?
It doesn't make sense.
maana nakwambia inabidi we.
How?
Yeah, it makes sense.
Of course, of course.
Si kama wewe hapo clip yako umeingiza hela ile.
You have to know. Nikianza kusema hapa nitatafutwa na vyombo.
Au sio, eh?
Yeah, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo ya publishing, unajua publishing hela zinakuja, royalties zinakuja kwa namna mbili.
Okay.
Kwanza zinakuja kwa writer, kwa mtu ambaye mwandishi, mtunzi na kila kitu, lakini pia zinaenda kwa publisher. Watu wengi wanapata tu hela za as a writer kama mwandishi, lakini hawapati publishing zile, which is asilimia, yani ni tuseme kikawaida zinakuwa ni 200%.
Oh, okay.
100 zinakuwa za publishing, 100 zinakuwa za writing na vitu kama hivyo.
Oh. Okay.
Sasa watu wengi hawafahamu the other thing about publishing.
Good to know.
Au sio?
Yeah.
So kwa Salmini anatengeneza pesa kupitia YouTube.
Au tuna communicate na audience na nini, lakini swala la fedha kwenye mitandao, kwa sababu kauli kubwa kabisa ya release yoyote kwenye mitandao wanakuambia bana, sasa hivi mziki umebadilika bana, sio kama walivyokuwa wanafanya kina Gentries.
Mimi nahakikisha mziki. Wewe unataka kunikamatisha.
Sasa hivi kuna platforms mbalimbali, mziki wangu uko kwenye platforms mbalimbali.
Yeah, true that.
Hizo platforms mbalimbali zinaingiza do brother, watu wanapata do.
True that. Zinaingiza do ya.
Streaming services zinaingiza doors, yeah, to be honest.
Watu wanapata do. Yeah, zinaingiza do ya.
Yeah, I can testify pia hivyo.
Sema sina ushahidi mzee.
Of course.
Asa kwani mpaka kuletea cheki yake kwamba nime receive this amount of check.
Mtu anakuambia mimi sitaki show kwa sababu ya media platforms si nini.
Simu yangu iko live hapa right now, lakini ningechukua ningekuonyesha pale kwamba streams ya.
Au sio? Baadaye utanionyesha mwanangu. So kuna gari fulani hivi unapiga nalo sana picha mzee.
Eh, unataka kulinunua?
Amen. Mimi nauliza man. Mimi si mtangazaji bana.
Ni picha moja tu nimewahi kupiga nalo bwana. Mbona
Gari ya nani? Eh?
Yeah, picha mbili, ushahidi upo, mafans tunajua.
Ngoja, gari gani? Jamani, mbona mmeniacha gari gani?
Tatizo hujamfollow.
Ni gari la ndugu yangu bwana lile. Ni gari la ndugu yangu bwana, sio langu bwana.
Ah, oh.
Msinikamatishe jamani. Mziki haujanilipa hela nyingi namna hiyo jamani.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo maisha Salmini yako permanent na uko una confidence kabisa kwamba you're good.
I'm good. I'm very, very, very good.
Au sio?
Kiukweli, yeah. Lakini unajua pia katika mziki you need all the support you can get.
Okay, sawa.
You can't be that good alafu bila nguvu ya watu, you see. Kwa hiyo yeah. Support ikitokea, I'm willing, I'm open yani.
Aha.
I can work.
Wanasema unaekaga vigezo vingi sana, yani unatia sana knowledge kwa wenye hela.
Mimi.
That's why watu wenye hela wanakuwa na hofu kwamba kiingiza mpunga pale kwa mwana bana ni mtu fulani hivyo wa kutia sana masharti mengi sana.
No. No.
Na kuna sehemu nimeona umesema huwezi kuitwa kwenye show alafu upewe hela ya mbuzi uende.
Mimi. Yeah.
Value yako inaendana na unachoitiwa.
Kiukweli ukiwa msanii lazima udefine kwamba mimi nataka kuwa mtu wa namna gani. You see, mimi siwezi nikaenda mahali kwa mfano labda kwenye show bila cameraman.
Dope.
Umeona? Kwa sababu nitaenda nitapigwa picha, sitapata picha ambazo nitazipenda. You see, bora hata nikiwa na cameraman wangu najua nitapata hii. Lakini cameraman pia anahitaji kulipwa. You see, kwa hiyo mimi unavyoniita kwenye show lazima uniwekee budget ambayo unajua kabisa kweli nitamlipa hata cameraman wangu. Hata kama sio kubwa, lakini lazima umzingatie ili kuona kabisa kwamba jambo lako linaenda na jambo langu pia linaenda. You see, that's the thing.
Na ile pia ni content kwenye your YouTube. I mean, ngoja niwaambie, kwenye hizo YouTube accounts
You see. You see.
Tumsikilize msanii wa zamani.
zenu sio kwa ajili ya kuweka tu hizo ngoma zenu, mnanielewa sijui.
You see. You see. You see. You see.
Sometimes your fans wanataka kujua kwamba okay, ume move around sehemu gani, umefanya vitu gani, unanielewa sijui.
Yeah. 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 True that.
Like a daily basic, wewe unachokipitia unaweza ukawekea pale pia, unaweza okay, wakaenjoy na wao.
Yeah. Yeah. True. Of course, you see.
Lakini naona kwamba tumebase sana katika ile release, release, release ya songs.
Kupost tu na kurelease, yeah. Yeah, ndio maana nikasema this year, mwaka huu kutakuwa na mambo tofauti zaidi kwa sababu labda nitoe tu exclusive. Nimeachia day one, but kuna documentary inakuja about day one, about unajua kuna vitu vingi sana.
Okay. Ah, nice.
Kwa mfano the day ambayo tuna shoot day one, huyu jamaa ambaye amerusha drone alikamatwa na polisi. You see, the whole experience mtakuja kuiona kwenye YouTube.
I'm sorry.
You see, vitu vyote hivyo mtakuja kuona kwenye YouTube vitakuwa recorded.
Alikuwa hajalipia, si ndio?
Alikuwa yani mambo ni mengi sana. Yeah.
TID alisema hataki kufanya show Dar es Salaam kwa sababu watu wa Dar es Salaam wana uongo, yani wana respond sana kwenye mitandao, lakini ukifanya event na nini hawatimbi.
Yeah.
That's why anaenda
Hawaji, yeah.
It's true.
mikoani anafanya
Kweli.
It's true lakini.
vitu vingine na nini. Uwe plan yako na yenyewe ni kama TID
Of course. I think plan yangu ni better zaidi. Sio tu mikoani, yani mi niende tu nchi za watu kabisa.
kwenda mikoa ya mbali zaidi.
Kwa sababu hata target yangu ya mziki ambao nataka ni ufike, yani unajua platform ambazo nataka niwepo, yani nataka nifanye vitu vikubwa sana sana.
I remember kwenye Daladala Beats kuna time nilikuuliza kuhusiana na we kukaa kimya, ukaniambia unafanya vizuri sana nje kuliko Tanzania, si ndio?
Yeah. Yeah, true that.
Is it true unafanya vizuri nje na ni nchi gani hizo?
Ni kweli, ni kweli. Na kwa mfano ukiangalia kwenye Spotify yangu wanasema kwa mwaka jana nimefanya vizuri sana Portugal kwa sababu nimefanya kazi na msanii mkubwa sana ambaye anaitwa Keisha, ameshawahi kuwa nominated, yani ndio mmoja kati ya wasanii wa kwanza kuwa nominated katika MTV International Act Portugal, lakini pia nimekuwa introduced katika nchi zingine 63.
No.
You see, ukiangalia pale katika, nishai kuposti katika Instagram yangu pale Salmin Swagz, ukiingia pale kwenye numbers pale ukislide pembeni utaona kwamba nchi ambazo nimekuwa introduced. Na pia kuna collab nyingi sana nimezifanya za Nigeria, nimefanya collab Na maproducer wakubwa kutoka nchini Netherlands, na wote watakuja Bongo. Kwa hiyo watakavyokuja tutafanya zile video za ngoma ambazo tumezifanya, na nafikiri hapo ndo tutakuwa vizuri kwa kweli. Tutakuwa vizuri sana, yeah.
Au sio, eh? I say big time sana Salmin. So 2021 back to back, tunaachia kwanza single, tunasikilizia management, tunajikusanya, tunaachia single nyingine, tunasikilizia, tunajikusanya, au what?
Asante sana. Yeah. Back to back. 2021 ni back to back. Yani ni back to back to back to back to back. Lakini plan yangu ilikuwa niachie at least ngoma 4 fulani, afu nije kuachia labda tape fulani nyingine, labda DBC2 na vitu kama hivyo. Lakini bado nafikiria hicho kitu. Lakini back to back zitakuwa nyingi sana.
Au sio? Unaweza kutujalia hali ya hip hop sasa hivi Tanzania, mzee wangu?
Na bwana. Yaani kitu kama kimechafuka fulani hivi. Unajua kuna wasanii wachache ambao wanafanya vizuri na wanazingatia vitu wanavyofanya.
Akisomeki.
Wengine wanafanya vizuri hawazingatii. You see. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto kubwa sana hapo.
Yeah, kuna comment moja tulipata, wanasema Kifiga unaweza kutaja msanii namba 1 Tanzania. Kifiga unaweza kutaja msanii namba 2. Unaweza kutaja msanii namba 3.
Yeah.
Wanaoimba wote unaweza kuwatengenezea categories na wakafit.
Sure.
Lakini kwenye hip hop kidogo huwezi kustand na kutaja figure as wanaoimba.
Yeah.
Problem ni nini mzee wangu? Na wewe ndo muhusika kabisa yani.
Mi nafikiri kuna kujichanganya between ile genre ya rap. Sawa. Watu wengi wanachanganya between genre ya rap na genre ya bongo flava kawaida, ambao wanachanganya na nyimbo za kuimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukija kuleta ule mziki ukaleta huku ukasema this is hip hop, watu wanakuwa ah, bwana haiwezekani.
Aibu.
Japo hata wasanii wa kuimba pia wanaweza wakawa ni wanaishi katika culture ya hip hop.
Okay.
You see?
Okay.
Kwa hiyo kuna yani changamoto zinakuwa nyingi sana za watu kuelewa kwamba oh, this is strictly hip hop. You see? Ndio maana inakuwa ni ngumu ku rate kwamba huyu ni msanii wa hip hop au nini. Kwa mfano hebu ukinitajia mimi msanii wa hip hop mmoja, lazima awe na nyimbo ya kuimba.
Nimeona au sio, eh?
Yeah.
Nimeona versions nyingi zinapita, lakini wewe una stick kwenye hip hop, yani ubase na style.
Yeah. Yeah.
Imekuja mapiano imeenda, zimekuja Nigerian sound zimepigwa zimeenda na nini.
Yeah, sure. Nilipiga hiyo.
Ulifanya Nigeria Zubidu au
Yeah. Zubi, no, Zubidubi, that's strictly hip hop. Nilifanya Uno mwaka jana.
Uno?
Yeah, lakini sikutia nguvu nyingi sana kwenye kupromote kwa sababu pia kulikuwa na mambo mengi, ma corona, ma nini.
Well, kutembea na hizi fashion ina faida?
Yeah. Ina faida sana. Kwa mfano, ngoja nikupe scenario moja. Mimi ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo ambao wamefanya remix nyingi sana za ngoma za nje. Nilikuwa nafanya remix za ngoma za Tyga, mpaka OMG tumefanya remix ya Hallelujah. That was my influence kwamba nimeamka, nimeandika, nimesema ngoja nikienda studio ni to record hichi kitu. Lakini watu walivyoona ma mask off na nini, wakasema yo, this is something. Umeona? Kwa hiyo yeah, mziki ndio uko hivyo yani right now.
Noma sana bro.
Yeah.
Okay, poa mwanangu. Sema kimazingira ya track ilikuwa ni ajenaje? Umekutana na Dwin poa,
Yeah.
ukatuma verse, si ndio?
Yeah.
Nataka uniambie muundo ulikuwaje mpaka umekuja umemaliza sasa track, umefanya ku release na nini, research ilikuwa imetulia imekaa, inafuatana na nini?
Yeah.
Inafuatana na shows, inafuatana na wewe kuintroduce label, inafuatana na nini?
Yeah.
Inafuatana na back to back, labda EP album unayo, EP unayo, kila kitu unacho.
Yeah.
Au EP hujatia bado?
EP sina bado. Lakini album nayo, na hii Day One ni ngoma ambayo najua itaenda kwa watu ambao hawajawahi kunisikia. Najua kwanza itafungua milango mingine mipya na wengine watarudi kwenye album kusikiliza kwamba kwani ushafanyaga kitu gani, you see, kwa sababu album yangu promotion yake haikuwa kubwa kama ambavyo nimeplan labda kwenye ngoma ambazo nitazitoa mwaka huu na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu plan yake ni kutoa ngoma back to back, na after back to back sasa ndo tutaanza kuintroduce vitu vingine vikubwa, mambo ya ma fashion brand, ma nini, ma vitu yote. Yeah.
Au sio, eh? Big time, man.
Yeah, but it's too early kusema kwamba nitafanya kitu gani na kitu gani. Unajua familia zetu za Kiafrika hizi hazipendi ukianza kusema vitu kama hivyo kwenye radio yao, wanasema ah, huyu anajifanya okay.
Au sio? Bas, big time, man. Hem, tusikilize mchongo wake alafu then tukirudi tunakuja kumaliza na Salmin.
Yeah.
Lakini unaweza kuniambia chochote kile kupitia DM yangu ile 211, alafu mimi nitamuuliza Salmin. Lakini bana kuna namna bado, kuna namna. Inabidi tubonge mzee wangu, kuna namna.
Sawa, no problem.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.